Kuna rafiki yangu mmoja amemwona binti, alikuwa anasoma yule binti, akamwambia, alikuwa mwenyekiti wa Kasfeta, akamwambia binti, binti akamfuata akamwambia, kaka, mimi nimeshindwa kuendelea na shule kwa sababu sina ada, narudi nyumbani. Mwenyekiti wa Kasfeta kabisa, narudi nyumbani, nitasoma wakati mwingine. Yule kaka hana hela, ila akatumia mwenyekiti wake kumwambia nitakusaidia. Akaorganize kwa shirika pale wanafunzi, tulete 1000 moja basi mwenzetu asome. Akampenda yule binti, akamchumbia. Binti alikuwa Praise, akamchumbia rasmi, akatangaza kabisa kwamba jamani, mimi huyu ni mchumba wangu mimi. Na akamwambia nakuhakikishia nitakuoa na utasoma. Mimi sina mkopo, mimi nina mkopo, lakini pesa ya matumizi itajibana, utasoma. Dada akasoma vizuri. Amemaliza chuo mwaka wa pili, amemaliza mpaka mwaka wa tatu vizuri. Siku ya graduation nikamvalisha pete ya uchumba ile ya uchumba nadhani ile ambayo sio lazima kanisani. Nadhani ni ya uchumba au ni engagement inaitwa. Kwenye sherehe, furaha zote kama kawaida. Dada amefurahi, familia yake imemjua mwanaume kila kitu. Na kufundisha tu ile juu kabisa dunia haijatengenezwa kukufavor. Ni kukubamiza tu ili mradi ukate tamaa. What happened? Dada matokeo yametoka ya mwisho, wote wamefanikiwa, amefaulu vizuri. Okay. Kijana akapata kazi ya Airtel, afanye kazi ya Airtel, mambo ya customer care na nini na nini na nini. Kwa sababu alikuwa anasoma, alikuwa amesomea mambo ya sales and marketing. Dada akapata kazi ya Arusha Airport. Kapiga kazi kule Arusha Airport. Kama nadhani kama mhasibu hivi nadhani. Siku zinakwenda, siku hiyo jamaa anaenda kumtembelea dada na anaongea mipango yote ya ndoa na kila kitu. Wana mipango inapangwa yote. By surprise akamwambia anakuja kutembelea muda wote kuanzia sasa. Akamwambia hamna, najua uko busy sana. Airtel tena huwezi. Akamwambia nakuja. Siku hiyo jioni mtumishi akaenda. Basi akasema najua dada alikopanga. Fika asubuhi, aliondoka usiku. Asubiria dada afungue mlango. Tukio la kwanza, mwanaume anatoka amevaa vizuri, toka na begi lake, anataka kwenda kazini. Kwa sababu hamjui jamaa, akampuuzia akaona ni mtu wa kawaida. Akatoka, kaenda kazini. Mambo akatulia tu pale, pigwa na butwa. Baada ya muda dada naye anatoka, nyumba zote nzuri, unaoga huko huko, unatoka tu umevaa. Dada anatoka anamkuta mwanaume wake huyo hapa. Nini kilitokea? Akamwambia anaenda kazini, akamwambia pole na safari kila kitu. Hajamuonyesha mshangao wote. Jamaa akaingia ndani, kalala, akapumzika. Lakini ana maumivu, amejikaza, hajamuonyesha dada chochote. Hapa katikati, sio dada naye amepatwa na shida gani? Hakumjulisha yule jamaa kwamba mwenye mali amerudi. Jamaa amesahau kitu gani? Sasa anarudi sasa. Kurudi anagonga. Kugonga, anafungua, anakuta jamaa aliyemkuta getini yuko ndani. Unajua vitu kisimoni kama hadithi eh? Yaani kama haviingia akilini, yani inakuwaje? Anamuuliza bwana vipi? Ugomvi unaanza. Vipi vipi? Kumbe fulani anachiti Monica tu Monica. Yeye nitamtaja kwa sababu ameniudhi. Monica kumbe anachiti, anambia wewe. Monica anakuchiti. Ana mwaka wangapi huko huko? Kaambia ana mwaka wa 3 na wa pili. Mahusiano na miaka mingapi? Jamaa akapiga mahesabu, mwaka wa pili kwenda wa tatu, mahusiano yalipoanza ni mwaka mzima. Akasema miaka mitatu tuko kwenye mahusiano na huyu dada. Akamuonyesha picha. Picha ya kanisani, jamaa anamvalisha pete dada. Can you imagine that? Jamaa anakosa gani? Jamaa watu wanakosa gani? Kumbe dada alishamwacha jamaa muda mrefu ila kumtamkia. Kwa hiyo alikuwa anataka ampige tukio la harusi. Ndio amwache jamaa wa watu. Ilibidi wakae waongee kiume. Kama basi tufanye jambo moja. Wewe nenda kazini na kuomba usimwambie chochote. Acha mimi nibaki hapa. Nikirudi jioni tukae pamoja aseme. Akisema nakutaka wewe, mimi nitaondoka bila ugomvi wowote. Mama akasema ustaarabu mimi siwezi. Ingia kwenye gari kazini. Fika toka nje. Toka nje nakwambia shule ya kweli. Nilikuwa na jamaa mmoja, wakati napewa hii story nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Thomas, nilikuwa naye. Jamaa alienda akachukua kisu. Akaweka kwenye gari. Monica aliuliwa mchana kweupe Arusha. Jamaa kuvumilia. Aliyeua sio wadaa wa kule. Na yeye akanywa sumu, akafa anaambia watu ni uweni. Nishakunywa sumu muda. Ni uweni. So unataka kumpiga na kuambia hata unipige, unaniwahisha tu mzigo huu hapa. Akachukuliwa akapelekwa hospitalini, usiku akafa. Monica amekufa, jamaa naye kafa. Kabaki mshikaji peke yake. Hebu niambie, huyu jamaa unamsaidiaje? Mwenyekiti wa Kasifeti unamsaidiaje? Ana trauma ya kutosha. Hata mimi nani tena sasa hivi? Hiyo tunakwambiaje? Dunia hii imeandaliwa kukuchapa matukio tu. Matukio tu.
Sifika hapo anajua. Mimi mwenyewe kuna mtu ambaye nilikuwa nasema okay, kuna mtu naona anaishi maisha ambayo mimi siyapendi, nataka nimsaidie aishi maisha yanayompendeza Mungu. Nikamuuliza, ndugu yangu, haya maisha unayoishi mimi sipendi unavyoishi. Tumia mwili wako kupata hela, mimi sipendi. Shida ni nini? Okay, nitakusaidia basi. Kama nila nitakuwa nakupa kila mwezi. Namba nyingi kweli kweli. Saidia mno ili usiishi maisha ya duniani. Lakini bado akaendelea kwenda huko huko. Unajiuliza una shida gani? Shida ni hela. Nakupa. Sio jinsi mambo yalivyo. Jiulize sasa, hii ndio dunia. Ukisubiri kutiwa moyo utakufa. Kwa sababu unasubiri kutie moyo naye ashabamizwa. Haya, kwa mimi sasa ndo labda ndo mimi sasa unasubiri nikutie moyo kwenye eneo la kusaidia watu. Mimi mwenyewe nishasaidia watu wakaniumiza. Nitakwambia nini? Nitakwambia achana na watu bwana. Watu ni wabaya, watu ni mbwa. Ndio maana nakwambia wewe jitie moyo mwenyewe. Usisubiri kutiwa moyo. Wanadamu ukisubiri kutia moyo watakumaliza. Mungu akubariki sana. Shalom.